Wa Jehova matiagunĩkire, mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Ciana cia Jakubu nĩcieoneire ũhoti wa Ngai ũhumbĩtwo Musa. Harũni arĩ mũira, Misiri gũkĩũnũhwo mĩthithũ na mĩako ya bũrũri ũcio. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova, matiagunĩkire, mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Marutwo Misiri ningĩ makĩona ũhoti wa Ngai ũhumbĩtwo Musa. Na Misiri gũkĩũnũhwo mĩthithũ na mĩako ya bũrũri ũcio. Ũhoro ũrĩa maiguire enie na makĩona ũhoti wa Jehova, matiagunĩkire, mekire o mũndũ marutwo Misiri ningĩ makĩona iria rĩtune rĩkĩerera, maguta ma Jehova marĩ ngoro ya Musa, mũtheru wa Jehova mũtũmwo wa ma.
Na matũ ũrĩa mũndũ erirĩirie.
Inueni mikono juu mahali muko na mtabarikiwa. Inueni mikono juu na mtabarikiwa sana. Kila mtu ainue mikono yake na elekeze na huku na tutaweza kubarikiwa. Jehova, wewe ni Mungu mwema na hakuna kama wewe.
Amen.
Sisi kama wachungaji pamoja na washirika na wageni tuliona wao, watu hao wameungamana pamoja sababu ya kazi njema yako inaendelea pande ya Mutomo.
Amen. Amen.
Wewe umeona ni vyema uweke ndani ya hii familia Jehova.
Amen.
Niliona Pastor Beatrice Jehova na senior servant Samson Muyuri.
Amen.
Na kushukuru sababu ni bali wametoka na hapo umefika ni wewe.
Amen.
Ninapowabariki siku ya leo na kuwekelea mikono Jehova, kitabu yako inasema ndani ya kitabu ya Akti ama Mitume 13 verse 3 Jehova.
Amen. Amen.
Walipokwisha kuomba wakaekelewa mikono Jehova, wakaachiliwa waende wakutumie kwa wakufanyie kazi. Ninapowabariki kutoka siku ya leo Jehova, wema wako Mwokozi ukazidi kuonekana juu yao, neema yako ikazidi kuonekana.
Amen.
Najua kwamba Mutomo ni kazi kubwa iko mbele yao, na najua kwamba yote wataiweza Jehova, sababu ulituwatuma ulikuwa unakuwa na sababu njema.
Amen. Amen. Yes. Yes.
Wazazi wao Jehova jile pamoja na marafiki pamoja na mimi mchungaji na wengine Jehova, tumezaa kubali wakufanyie kazi, tumezaa kubali waendeleze injili Jehova.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Wanapoendeleza injili Bwana, naomba kibali juu yao, naomba amani na breakthrough ishinde kudumu na wao wanapokuita Jehova, wanapokuendea Bwana, wema wako wewe unaonekana.
Yes. Amen. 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 Yes. Yes. Amen.
Nimetangaza baraka kwa wao, nimetangaza ushindi kwa wao, yote maroho ya kidevozipa, yote maroho ya kiuchawi na uganga na udevo na yote mabaya, nimetangaza kupitia nguvu zako, wema wako Jehova, ati kupitia kule Mutomo wako utaonekana, na wataweza kukwea milima yote Jehova, na wataweza kushinda mwovu shetani kule, wazao wataokoka kule, mambo itabadilika sana na itakuwa mazuri Jehova.
Amen. Amen. Yes. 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 Amen. Yes. Amen. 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 Amen.
Wamama, watoto wadogo Jehova, lolote lile ambalo limefungwa na shetani kule Jehova litafungua kutoka siku ya leo.
Amen. Yes. Amen.
Nimetakasa mwangaza, nimetakasa breakthrough na nimetakasa ushindi kutoka leo.
Amen. Yes. Yes.
Hii familia imebarikiwa, hii familia imebarikiwa, hii familia kutoka siku ya leo Jehova imebarikiwa, na tayari wamekuwa baraka kwa hii church.
Yes. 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 Amen. Yes.
Jehova nao wakabarikiwe na wakazidi kubarikiwa, ni sababu wewe ni Jehova.
Amen. Amen. Yes.
Hata kwa boma yao Jehova, kokote wametoka Bwana, watazidi kuwa baraka, ni sababu wewe ni Mungu.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Nimetangaza kutoka leo Jehova Jireh, lolote imekuwa kinyume na hii familia mzima, ninatangaza ikafike mwisho na ikaangamie kupitia hao watumishi.
Yes. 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 Yes.
Naomba Jehova Jireh, zote roho kinyume na hiyo boma, mahali Beatrice Pastor ametoka, mahali Samson ametoka Jehova, wema wako zidi kuonekana.
Amen. Yes. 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 Amen.
Nimetangaza breakthrough, nimetangaza ushindi, nimetangaza kibali.
Amen. Amen. Amen.
Waleo wanaekelewa mikono, hiyo ni Acts 13 verse 3, ama Mitume, kitabu ya Mitume 13 verse 3.
Amen. Amen.
Waekewe mikono waende. Mwaka kila mwaka watu, miaka itakuja, utaona tu wameitana tena kwa ajili ya mambo na ordination.
Amen.
Bwana asifiwe. Sasa waende walime, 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 finally wataqualify kwa mambo kama hayo, Sababu kazi ya Mungu iko na mpangilio wake.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amashakara baganda ribabuzika ribaburia. Jehova wewe Ngai munene na we Ngai mwega na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe.
Mm. Mm.
We warekire Beatrice agaciarwo ũguo ahana Ngai.
Amen.
Nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake Mwathani.
Amen.
Ma ũmũthĩ reke agũtungatĩre Jehova atarĩ na guoya ona ũmwe Mwathani.
Amen.
Ngoja akuhudumie na akufanyie kazi.
Amen.
Zile machini ziko ndani yake na huduma Jehova, na chochote umeweka ndani yake Bwana, ndio kisaidia wale wengine.
Amen. Amen. Yes. Yes.
Nimetangaza kutoka leo kama overseer wa Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry, anapofanya kazi ile anafaa kufanya, hakuna wakati atafanya na uoga, ataizi kufanya na ujasiri wako Jehova.
Amen. Oh. Amen. Amen.
Yote maroho kinyume na yeye na maisha yake, maboma yake, ama mume wake, hakuna wakati tamuona Jehova.
Amen. Amen. Yes. Yes.
Mimi nimetangaza ni mubarikiwa, nimetangaza ni mubarikiwa, nimetangaza ni mubarikiwa.
Amen. Amen.
Ile kazi umemwaminia Mutomo na akaifanya bila shida na akaifanya bila ubaya.
Amen. Yes. Amen.
Mwaka kwa mwaka Jehova ataenda akifanyiwa makubwa.
Amen. Amen.
Naomba ya kwamba yamako mtoshe na neema Jehova, kwa sababu wewe ni Mungu.
Amen. Amen. Amen.
In Jesus I pray and I believe.
Amen.
Piga magoti Samson.
Amen.
Pigeni makofi mema na mtabarikiwe.
Hallelujah.
Jehova nakushukuru sababu ya servant Samson Jehova wa senior servant.
Eh.
Ndani yake kuna ofisi nyingi mpaka ya uchairman wa kanisa.
Amen.
Angalia hii church ya Emmanuel Jehova, na kwingine umemwaminia kunahitajika kukue Jehova.
Amen.
Makanisa ijengwe mpaka ya ghorofa Mwokozi, na kufanikiwe katika mambo ya maendeleo.
Amen. Yes.
Kutoka siku ya leo Jehova Jireh, tunamwekelea anaposimama mahali ukihubiri ama akinena neno Jehova, na kama ni mahali anafanyia kazi na kwingineko jiani Jehova, wema wako ukuwa unaonekana, naye anakubarika Jehova, kibali yako iwe juu yake, sababu wewe ni Mwokozi.
Amen. Oh. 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 Amen. Yes. Amen.
Wanaposaidiana na mkewe kule, neema yao izidi kuwa yako izidi kuwafuata na kibali Jehova.
Yes. Amen. Oh, yes.
Nimewaunganisha Bwana wawe kitu kimoja Bwana, wanapofanya hii kazi hakuna roho ya kuwatenganisha.
Amen. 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 Yes.
Nimetangaza baraka, nimetangaza amani na breakthrough.
Yes.
Pia anapofanya kazi ya kuinua kanisa katika mambo ya development, wema wako utazidi kuonekana na breakthrough yako.
Amen. Hey. Amen. Amen. Amen.
Nimewekelea mikono hii kwa wema wako Bwana na kwa ujasiri kijua ya kwamba yote yawezekana na watafaulu kwa yote Jehova.
Amen. Amen.
Kama baba yao wamefaulu, hata wao watafaulu, sababu wewe ni Mungu.
Amen. Amen.
In the name of Jesus I pray and I believe.
Amen.
Pigieni Yesu makofi mema na mshangilie.
Amen.
Pigieni Yesu makofi mema na mshangilie. Ni mwimbaji aliimba akasema, mũtongoria magana kũ? Mũtongoria magana igũrũ kwa Ngai oi magakwenda
Magakwenda kwa andũ athuragĩrwo nĩ Ngai akamũrora na agaitĩrĩrio maguta ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenye nĩ ũrathimĩre ũtongoria.
athuragĩrwo ndani. Ũcio mũtherie na Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya hii kanisa ambayo iko Mutomo, ni vizuri kuelewa iko na pastor, appointed pastor. Sinaona amewekelewa mikono tayari akafanyie Mungu kazi. Huyu naye amemfuata sana. Senior servant ni kusema ni jina tu limebaki tu kutajwa pastor ndani yake. Kwa hivyo wafanye kazi kwa bidii ndio waenee Mutomo, ndio sasa nao majina yao izidi kwenda juu.
Hallelujah.
Kazi ya Mungu ndio inafanyanga mambo ibadilike.
Amen.
Unajua nakuta mabishop, mtu ako na kanisa moja anataka kuitwa bishop na amwagiliwa mafuta, imagine. Kanitha ĩmwe na anamwagiliwa mafuta. Gani? Kazi iko wapi sasa? Lazima wafanye kazi kwa bidii. Huyu sasa hata kwa na servant mwingine kule. Wapi hiyo servant? Servant Ruse kuja hapa. Wapi wa Karo? Nikimalizia, wapi wa Karo? Wapigeni makofi hao wote.
Elder.
Eni. Huyu ni pastor huko, huyu ni senior servant wetu huko na ako na uchairman ndani. Huyu naye ni servant huko. Bwana asifiwe. Huyu naye ni Herod. Mfanye kazi ya Mungu kwa bidii. Chairman kama huyu kwikiri. Wapigeni makofi mazuri wote.
Amen.
Pamoja na wengine wa Mutomo, mubarikiwe sana na Mutomo muenee kabisa. Haleluya.
Amen.
Tukiungama time tuungane Mutomo ama mahali Mungu atatuwezeza. Ndio sasa pepe ichukuliwe juu. Haleluya.
Amen.
After kufanya kazi inaonekana. Mimi najua kuangalia kazi mchungaji. Lazima mtu ang'ang'ane mpaka aonekane ametoboa. Bwana asifiwe. Niko na wazazi wa Beatrice, wazazi wa Beatrice, Bwana asifiwe. Mko sawa na mko sina na Beatrice. Mumeamua hudumu bila shida. Wapigie makofi hao wazazi.
Amen.
We, Samson. Bwana asifiwe. Baba Pati, Mwathani arogocwo. Samson umeamua hudumu sasa. Ni vizuri kuelewa hiyo kwamba ni ya watumishi wafanye kazi, na nimesema kila mwaka mwe mnaenda Mutomo kuangalia ama nyumbani kwao. Watazameni. Kanitha nĩ iroraga na andũ aitũ. Thiĩ mũrore andũ anyu kana nĩ maracenjerio rĩera nĩ Ngai, kana nĩ maratonga. Hii church ukiona mtu akifanyika maskini ni kupenda kwake. Hii si church ya umaskini, hapana. Haleluya. Simubarikiwe, heteni mikono yenu. Jehova, hawa nimetangaza baraka kwao. Umefanya kitu kimoja hata katika familia. Wazidi kudumu Jehova. Marori mengi inatumangwa wakati mtu ametoka huduma. Kuna huduma zingine tunataka Jehova, marori inatumwa inaanza kupiganisha familia. Hawa kutoka leo nimewazingira.
Amen.
Nimewazingira. Nimetangaza damu ya Yesu izidi kuwa juu yao. Nimetangaza kibali, amani na breakthrough. In the name of Jesus I pray and I believe. Mungu awabariki sana, mshawekelewa mikono. The next stage now Mungu ataileta kwa sababu ni Mungu. Simameni juu na utabarikiwa sana. Wapigeni makofi mazuri.
Amen.
Kuna wengi nimeona hapo. Jehova. Kia master. Lilia. Niguo pigieni Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Jehova amesema amesaini hiyo ibada na amefurahi nayo tena zaidi, na tunaambiwa ya kwamba hii familia already imezingirwa na Mungu ameachilia baraka nyingi kwa wao.
Amen.
Jehova.
Amen.
Bwana asifiwe. Mungu atazidi kuinuliwa mpaka na mambo na pesa.
Amen.
Unajua mwale wa pesa. Kwa hivyo kuhudumia Mungu lazima mumhudumie.
Amen.
Mumeambiwa pesa na msipokee in the name of Jesus.
Amen.
Na kupitia nyinyi boma yenu itabadilika zaidi penye imetoka.
Jesus. Amen.
Jehova. Pigieni Yesu makofi ya ajabu. Haleluya.
Amen.
We, tunaambiwa katika hili shina tulipoingia kuna watu wamekuwa wagonjwa, wengine roho, wengine miguu yao kufura, wengine tumbo. Kuna watu wamekuwa na mashida mingi sana ya mwili. Jehova amesema ameachilia uponyaji na njia kubwa.
Amen.
Pokeeni kupona katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Jehova. Niguo. Kuna watu wako katika hili shina wamekuwa waking'ang'ana na kulipa madeni na wanaambiwa hiyo madeni wanang'ang'ana kulipa na inawakula kichwa sana na wanasumbuka. Wanaambiwa wengine wamechukua loan bila hekima ya Mungu. Tafadhali, benki sio zetu, ni za wenyewe. Sako sio zetu, ni za wenyewe. Hapo umekuwa na deni, Mungu atafanya ilipike, lakini usijiulize kwa hiyo shimo tena. Wewe uko na deni, Mungu amesema italipika.
Amen.
Ukae na hekima kwa biashara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We, ndani yenu kuna watu wanajikutaka usiku kama wamelala wakiongea na lugha ya mbinguni. Wengine wanaamka kama wamestuka. Hiyo ni kipawa ya Mungu ifanyize kazi. Na wengine wamama wanajikokaokaga kichwa hivi. Usije wakikokaoka. Neno za Mungu uko nazo. Fanyiza Mungu, fanyia Mungu ka. Na wengine kung'orota asubuhi hivi. Na wengine wanajikuna kunaga hapa. Wewe si mgonjwa, uko na huduma ya Mungu, fanyiza kazi. Niguo. Niguo. Okay, Libia. Okay, master. Bwana Yesu asifiwe. Na kumekuwa na watu wamefungwa kwenda chachi ni shida. Jehova ameshawafungua.
Amen.
Kubali kwenda chachi mahali uhudumie Mungu na ukafanyie kazi. Nataka muangalie watu sasa. Hebu salimieni au mnakuwa karibu na wao sasa. Na msalimiane hivyo. Chama, nisalimie mzee kabisa. Haleluya. Hao wanakuwa mtoto hivi najua kuna
Ametutendea mema, huyu Yesu ametutendea mema, mema sana.
Bwana Yesu asifiwe. Sinakuta ni watu, sinaona ni watu wa level. Sinaona ni bali wataenda hawa. Haleluya. Na watafanikiwa. Siku nyingine watakuita na kanisa wakiwa na kanisa kama hii for ordination. Haleluya. Umeshawekelewa mikono, wahudumie Mungu bila lingine na mambo itazidi kujileta yenyewe. Mbarikiwe sana na maandiko imetuambia atakaye bariki Ibrahimu naye atabarikiwa. Wapeni kiti wakalia hapo wakiwa wawili. Wapeni viti mbili wakalie hapo. Viti mbili haraka. Hawapigeni makofi mazuri na neema.
Amen.
Kalieni hiyo kiti. Na kuna watu msalimiane after ibada. Yeni, kalia hapo. Wapigeni makofi mazuri na neema. Yeni. Haleluya. Wapi microphone moja?
Pastor, simama juu tuambie umesikia namna gani kupitia siku ya leo. Nawe akiongea nataka urudi kwa mfuko. Hiyo bahasha ulikuja nayo ya kubariki Ibrahimu ama watumishi, uandae sana. Salimiana na utabarikiwa.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Mungu awabariki na watende mema. Haleluya. Kwa majina ni Pastor Beatrice. Zaidi ya yote nimeokoka, namshukuru Mungu kwa wema wake na fadhili zake. Bwana asifiwe. Kwangu nasikia raha ndani yangu kwa maana ni kweli kuna mahali unaenda. Bwana Yesu na asifiwe. Ni kweli katika hii huduma ya Mungu hakika kuna mahali tutaenda. Na mimi kwangu nimeapa na kusema ya kwamba huko nimeaminiwa na Jehova, ni kweli nitaaminika na nifanye kazi ambayo Mungu ameniitia. Haleluya. Tuko na watu wa Mutomo, hata kuna wengine hawakuamuka na kuna wengine walikuwa wanafikiria nilikuwa sijui nini nimefanya. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru sana kwa maana nimepewa maeneo ya huko Mutomo, kuna Kahogoine, kuna mahali kunaitwa Kemonyo. Bwana asifiwe. Huko kwote tumepewa na ni kweli tumenyakua huko kwote. Haleluya. Kwa hivyo sina lingine, mimi ni kufanya kazi ya Jehova. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu our Reverend, kwa kweli amekuwa mwaminifu na kweli akiona kipawa ambao uko nayo ndani yako, hakika anahakikisha ni lazima utafika mahali unafaa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nashukuru our Reverend, Mungu akubariki na akutende mema. Kanisa la Center, Mungu awabariki zaidi kwa maana mmenishikilia sana. Kwa hivyo shukrani zote ziwafikie. Haleluya. Naona wengine wa kijiji yetu akina Mama Muremi ni mtumishi wa Mungu na wengine wote, na kuna mtu tulikuwa tunasoma na yeye anaitwa Gadhere. Bwana asifiwe. Imagine classmate ako huku. Haleluya. Ako wapi huyu? Asimame tu. Classmate alisikia ni kweli na ekelewa mikono na akasema atakuja, pengine ametoka nje. Haleluya. Shukrani zote zikamrudie. Haleluya. Narudisha shukrani kwa wazazi wangu, niko na wazazi kutoka pande ya Murang'a. Haleluya. Na ndio hawa nilienda kwao na wakaniambia, mtoto wangu ni kweli utaendelea na utamake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tulilala usiku mzima na wakaniambia ya kwamba tuko nyuma yako. Haleluya. Kwa hivyo wamenikubalisha kufanya kazi. Haleluya.
Amen.
Nikaenda kwa my brother in law, Baba Pati na Mama Pati, Baba Msomo sijamuona hapa. Wote nilienda na wakaniambia tuko pamoja. Haleluya.
Amen.
Wapigie makofi wao wote. Haleluya. Niko na wazazi wangu ambao niko na mama yangu, baba yangu, ma cousins, hata aunties wako huku ni wengi sana. Tuko na aunties wengi sana mahali hapa. Bwana asifiwe. Na wao wamekuwa wakunishikilia na kuniambia ya kwamba mtoto wangu utaendelea. Haleluya. Kwanza hata baba yangu aliniambia ya kwamba mimi nilikuwa nahubiri mpaka kwa huko kwa Muhindi.
Niguo.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo baba yangu ndio huyu hapa.
Amen.
Baba yangu simama.
Niguo.
Wacha asimame baba yangu. Simama sana baba.
Ũyũ no ũrĩgeithania nake baba wanyu.
Haleluya. Huyo baba amenitia nguvu sana na
Wewe. Niguo baba simama, baba simama, watu wasalimie hivyo wenye hawakujui. Salimieni baba yake hivyo.
haleluya. Huyo mzee, wacha nikuambie, amenishikilia sana na kuniambia kwamba hiyo kipawa iko ndani yangu, ninaona wewe you may inherit.
Amen, amen. Okay.
Bwana asifiwe. Na akaniambia kwamba ukiamua kuwa mtumishi wa Mungu gũtirĩ gũcoka na thutha. Haleluya. Tupigie makofi mazuri.
Niguo.
Haleluya. Wamekuwa waaminifu, Mungu awabariki na watende mema.
Thank you, thank you. Amen, amen, amen.
Wewe ambao uko mahali hapa, Mungu akubariki na akutende mema.
Nyote mnaambiwa mubarikiwe katika jina la sawa, simama juu. Mpigeni makofi mema na mazuri. Haleluya. Pigeni makofi mema.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi niko na furaha kubwa kwa ajili ya wema wa Bwana na kuwa siku njema siku ya leo. Najua si kawaida kuwa wewe uko hapa kwa ajili ya mambo inayofanyika mahali hapa. Najua kuwekelewa mkono si kawaida, bali kumegharimu nguvu za Bwana, na tena kumegharimu kuwa na mchungaji anayejua mahala nimetoka ama mahala tumetoka, ili akatusikilia, ili tukafanyike watu wa kuendeleza injili la Bwana. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Kwa hivyo nashukuru Bwana kwa ajili ya Reverend na pia kwa ajili ya washirika walio mahala hapa, kwa maana wakati hata nilichaguliwa kanisa hili Hawakunitenga, bali walinishikilia ili nikaweze kufanya hii huduma ya uchairman na hata kuhubiri neno la Bwana.
Chukua hii masanduku tuwapelekee
Ninajua ya kwamba kuna mambo mema na makuu itafanyika kwa hao.
Mm.
Kwa hivyo shukrani kwa hao na Mungu aendelee kuwabariki. Pia ninatangaza kuwa ati nina wazazi kutoka upande wa Nyeri na hata ikiwa saa hii wanakaa huko upande wa Kinangop. Nashukuru Bwana kwa ajili ya kuwa wako na nguvu ya kunishikilia, kwa maana najua wako na nguvu, kwa maana tangu nishike msichana wao hawajaniacha kamwe, wamenishikilia na nimesimama nikijua ya kwamba ati kuna Mungu anayetenda, na ndiposa nimesimama hapa nikiwa najua kuna wazazi walio nyuma yangu wananishikilia.
Niguo.
Kwa hivyo nashukuru kwa kila mmoja aliyetoka huo upande, na nikiwa namuona na mshukuru.
Amen. Amen.
Mbarikiwe sana ninyi mkiwa wazazi wangu.
Amen. Amen.
Na pia kuna wazazi kutoka wa upande wa Murang'a, na sana sana mayangu hakuniacha, amesema hata ikiwa kumefanyika aje atakuja. Mayangu, jina la Bwana litukuzwe na ubarikiwe sana.
Amen.
Nao wazazi wa kutoka Murang'a na brother zangu nimewaona, akina Baba Muso, Baba Bati na my sisters nimewaona mahali hapa, mbarikiwe sana. Na wengineo wametoka kama marafiki, na wengineo bado, hata siwezi nikawataja ninyi wote. Mbarikiwe na furaha, niko na furaha kubwa sana kwa ajili ya ninyi. Ninajua ya kwamba tena kuna marafiki wengine pia mahala nilikuwa nimesomea, kunao pia wamesema hawataniacha, nimewaona mahala hapa. Mbarikiwe sana pia kwa ajili ya kazi njema, ili tufanyie Mungu kazi naye apate kutubariki.
Amen.
Kwa hivyo ombi langu moja ni kuwa tuendelee kuombeana kila mmoja na mwingine, ndiposa tukafanye tukafikisha injili ya Bwana, nayo jina la Bwana litukuzwe na muendelee kubarikiwa.
Amen. Mm. Niguo. Amen.
Asanteni sana, mbarikiwe.
Amen. Wapigeni makofi mazuri.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka familia yao watu, but familia sio washirika wa church, familia na familia kwa kina Beatrice, kwa kina Samson, wote wasimame juu. Hiyo kazi ni zao, nimesikia ni wengi, wapange laini hapa. Baba ni wewe nataka uongoze. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa familia hiyo yote, mimi najua maana nimesema atakayebariki Ibrahimu atabariki. We want to bless this family. Wamekuwa baraka kwangu, nami nimekuwa baraka kwao. Bwana asifiwe. Ndio sababu tumefika hapo tumefika. Leo ni siku ya kuwabariki na kuinua maisha yao. Bwana asifiwe. Ndio siku moja wasituambie ya kwamba walikosa kwenda safari sababu ya kukosa fare.
Amen.
We have to give them something. Yenda multiply in life. Mungu utaonekana. Nataka chodo mzuri sana hapa. Kuna ile chodo yetu ya reddish in color. Bwana asifiwe. Iwekwe hapa, unakuja unamsalimia, unaacha. Na mngesimama tu ndio msalimie kama mmesimama, sababu bado masaa inaenda bio, lakini lazima tuende vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Familia hiyo yote iko wapi? Wewe familia wajalie. Niite hiyo familia, nahitaji yote hapa. Na church nayo ijiandae kukuja hapa. Haleluya. Tutaweza kubarikiwa sana. Wewe jiandae ndio tukule.